Kwanza mumtibu, tuangalie
Ah ah, unajua first kitu yenye huyu jamaa amefanya ni makosa.
Anatibiwa nini na amefanya makosa?
amefanya makosa ndio.
Mtu hawezi toka kwake kwa nyumba ameenda shughuli zake, alafu unatoka huko unavunja nyumba yake.
Unaona? Yeah.
Unaona? Cause hata ingekuwa tingiza hata angekuwa hata saa hizi ingekuwa ameshapigwa kichapo ingine mbaya sana.
Anafaa kule hata amalize kiwanja ndo apate adabu.
So mi naona best thing kitu yenye inaendelea wache kwa hivyo.
Acha tu akule.
Levyne, tunaweza
Wacha tu amalize kiwanja.
Lakini sasa unajua
sasa enda story.
Daktari, hii kitu sasa daktari ndio hapo, ingia na yeye.
msiende hivyo.
Ongea na daktari.
Daktari, sasa unajua
Sisi hata usituulize anything.
I think hata inafaa kukua their own cost.
ndio umeleta daktari. Unajua mnafaa mnisaidie.
Sasa bro, mmekuwa hapo hivi tangu lini?
Imekuwa while by the way, nimekuwa hapo hivi. Na unajua nimekuwa nikishangaa mbona unajua for so long nimekuwa nakuja na mtoa hapa kila siku. Sasa hadi leo asubuhi amepotea, ndio nikakuja nikampata hapa. Ndio sasa venye niliona venye nilikuona kwa ile TV yako LEVYNE TV, ndio nikaamua manze nikudungia muone venye utanisaidia.
Unajua kitu ya kwanza nilisema kwamba ni irudishwe. My laptop irudishwe. Hiyo ndio niliambia watu. Nimekaa like 3 days. Na mtu nimekaa for how long? 3 days nikisema nirudishiwe kitu yangu. Hataki kunirudishia. Sasa ningefanya.
So unajua huyu ni ndugu yangu huyu.
Ni nani wako huyo? Ndugu yako?
Eh,
Na hii ndio tabia yake
Mimi naona acha tu akae hivyo.
unajua
ama
Juu sasa kulingana hii ndio
Eh? Acha akae hivyo because
unajua, wacha basi apate lesson.
tabia yake. Kama unaona kulingana hii ndio tabia yake, wacha tu apate lesson.
Wacha apate lesson.
Levyne, si
acha akae hivyo.
Ndio atafanyia watu wengine.
ni nini ndio ya nini yako umeangalia, si ndio?
Unajua laptop ni yako ndio unajua sijakataa ndio imerudishwa, lakini sasa unajua mnafaa mnisaidie.
So the thing yenye iko hapa bro ni brother yako acha learn lesson.
Unajua, wacha nikwambie. Unajua ni hivi bro, kama tunge include vitu za tumeinclude, huyu jamaa angeenda nayo laptop na angeenda nayo.
Yeah. Na angeenda hivyo. So sisi tulishapata laptop,
Kama hatungetumia the next.
But sasa unajua
hatuoni nia ingine ya kukua tuko hapa hivi.
Mimi sioni hiyo kitu.
amelearn lesson.
Eh.
Sioni hakuna haja ya kunini.
Tuende.
Daktari, unaona aje?
Eh.
Sasa unaona?
Twende tu apate
Sasa mmeleta daktari.
Because kitu ya kwanza nitataka kujua hii laptop yangu alitoa aje kwa nyumba.
hapa. Sisi hatukuleta daktari kumtibu.
Yeah.
Eh?
Tulileta daktari kupata mali yetu.
Ndio mshapata, lakini amelearn lesson. Unajua kitu nzuri ni amelearn
Hakuna
Haja bado
lesson.
swali ya kulearn lesson.
hajalearn.
Kitu ya kwanza
Hakuna yeye
Unajua kitu nzuri ni pia wewe ni binadamu.
anaongea, kitu ya kwanza kuongea anaongea.
Unajua pia wewe ni binadamu, unaona?
Kuongea naongea. We, ni nini nilikutuma kuchukua laptop yenyewe?
Unaona pia ni binadamu.
Rudisha tu. Ni nini nilikutuma kuchukua laptop?
Rudisha, rudisha, rudisha.
No.
Sasa rudisha.
Unaona?
Sasa by the way,
Unajua ndio hii laptop ndio imepata.
Yeah, nishapata, but
Ushapata
We laptop
Hajapata hii.
the thing is
umepata wapi kama
Ona.
alichukuaje
umemkuta wapi siku mbili?
laptop.
laptop kwa nyumba yangu?
Laptop nimetoa mpaka ndani ya bag, ilikuwa ndani ya bag. Nimeenda nimeangalia. Unajua nimekuwa nikiuliza mbona ile hii laptop namuona na sijamuona na laptop. So mimi nikajua tu, ndio akasema tu rudisha tu.
So kitu anasema tu nirudisha rudisha.
Rudisha, rudisha.
Unajua mtu akisema rudisha rudisha, so unajua nikaona ni hii. Na venye sasa venye nimejua ni hii.
Kitu ya kwanza inafanya ama ameharibu ama amefanya nini? Unajua nilikuwa na documents mingi hapa ndani.
Hebu angalia.
Unajua hata wewe unashangaa juu.
Juu unajua kama kuna kitu imeharibika pia mtalipia apart from hii kitu inamhappenia.
Lakini sasa unajua the best thing ni kwanza mumtibu, tuangalie
Ah ah.
Anatibiwa nini na amefanya makosa?
Unajua first kitu yenye huyu jamaa amefanya ni makosa.
amefanya makosa ndio.
Mtu hawezi toka kwake kwa nyumba ameenda shughuli zake, alafu unatoka huko unavunja nyumba yake.
Unaona? Yeah.
Unaona? Cause hata ingekuwa tingiza hata angekuwa hata saa hizi ingekuwa ameshapigwa kichapo ingine mbaya sana.
Anafaa kule hata amalize kiwanja ndo apate adabu.
So mi naona best thing kitu yenye inaendelea wache kwa hivyo.
Acha tu akule.
Levyne, tunaweza
Wacha tu amalize kiwanja.
Lakini sasa unajua
sasa enda story.
Daktari, hii kitu sasa daktari ndio hapo, ingia na yeye.
msiende hivyo.
Ongea na daktari.
Daktari, sasa unajua
Sisi hata usituulize anything.
I think hata inafaa kukua their own cost.
ndio umeleta daktari. Unajua mnafaa mnisaidie. Atoke hapa.
Ah, kusaidia kitu ya kwanza, mtu akivunja kwa nyumba yangu, pesa zangu zilipotea hapo 50,000.
Kutoka asubuhi, unaona kutoka asubuhi. Sijakata pesa ilipotea hiyo tutalipa. Sio sijakataa, lakini sasa unajua akiendelea hivyo anakula nyasi. Sasa kitu nzuri, wewe ni binadamu.
Mtu akula, wacha tu akule nyasi.
Unajua hapa sisi tutawaacha if kama nyinyi mtaongea na daktari it's on your own cost. Nyinyi mjue mtaconvince daktari. Sisi tulikuwa tumemleta tupate kile tumepata na tumepata.
Yeah.
Unaona? Hii ndio ilikuwa the big fear yenye tuko nayo. Kama ni kukula nyasi, acha akule malize kiwanja. It will be a lesson to you and other people wenye kuna tabia kama yako.
Lakini sasa unajua amelearn lesson. Hata daktari
Awe bro.
unaona
Twendeni bana.
Kitu tufanye si tuende.
ndio ndugu yangu amelearn lesson, unaona.
Twende bro.
Hii sasa nataka kumsaidia.
Hapa hakuna kitu tunaongea.
Msaidie tu atoke hapa.
Mi hata I think daktari, I think hata usisikiza hawa watu cause kitu yenye wamefanya
Unajua hata hapa yeye kutoka hapa hivi
Hakuna kitu tunawasikiza.
si kitu poa. Eh.
amekuwa kikure nyasi hata fanyaje sasa. Ndiyo amefanya makosa, nimekuja kusaidia kabisa.
Wewe mbona unamtetea?
Mbona na
Ni ndugu yangu, unajua ni ndugu yangu.
Ulikuwa na yeye akiiba.
Unajua ndugu yako lazima utetee.
So hii ndio tabia anafanyanga.
Sijajua ni tabia anafanyaje, unaona? Ni ndugu yangu, lakini mimi naomba tu asaidiwe atoke hapa. Akitoka hapa atakijua.
Daktari ako na uamuzi.
daktari ni aongee.
Daktari ndiye anisaidie.
Eh.
Atolewe tu hapa, daktari naomba mtolewe hapa.
Poa.
Unajua amekaa hapa kwa so long.
Hapana.
Nimekuwa nakuja nampata hapa namtoa nampeleka kwa nyumba kila siku.
Ah, siko nini sana.
Namtoa. Sasa leo akapotea kutoka asubuhi. Ndio nakuja nampata hapa.
Ama afunguliwe tumpeleke polisi.
Ehe.
Hata kama mnaweza mfungua hata kama mtamfungua mpeleke police station, hiyo iko better.
Daktari ndiye ataamua.
Ah, unajua mimi siona hata afunguliwa peleke police station. Hii ndio adhabu ya watu wezi.
Ndio ni hawezi, sijakataa, unaona ni hawezi.
Ama sasa tumuitanie ni mwizi, sasa uone venye anaweza kama atakuwa
Amaliziwe hapa
Ah, unajua hiyo tena hiyo ndio tena itabidi tena.
saa amaliziwe hapa saa hizi. Ah ah, tunaweza sasa hivi tuseme tuchukue hii lapi tuwarudishie.
na turudishie kwa mkono.
Na sasa tumuitanie ni mwizi, tuone kama atanini.
Amsukue hivyo, unajua kitu nzuri ni bro, kitu nzuri ni yako hata mwenyewe unaipa.
Mimi bro siwezi support ndugu yangu akiwa mwizi.
Ndio, huwezi support ndio unafaa. Lakini daktari amekaa na suluhisho ya daktari ni laptop ilipatikana. Imepatikana.
Na pesa?
Release, pesa tutalipa.
Na amefika aje hapa?
Pesa nitalipa. Mimi mwenyewe nitalipa pesa 50,000.
Amefika aje hapa huyu?
Unajua ametoroka kwa nyumba. Ndio nimempata, nimeshinda nikizunguka mahali popote nampatanga, ndio nimekuja nimempata hapa leo. Saa hii tena tu.
Wewe umeijua kabla brother yako anakuwa mwizi?
Sijajua, ndio najua leo.
Eh.
Unajua leo venye mmekuja, venye nilimpigia simu, venye niliona, venye nilimpigia simu.
Na daktari alisema kwamba huyu msee ni kutuma alitumwa. Sio tabia yake.
Alitumwa na nani?
Na tunataka tujue nani alimtuma.
Alafu
Because ama ndio daktari hapo, acha ongea.
Daktari tutamsaidia. Msaidie tu venye unaweza. Unajua sasa mahali imefika. Unaona? Unajua sasa mahali imefika.
Kwanza ya kwanza ningeuliza, unajua amekuwa akiiba na kulingana na vile ninajua amekuwa akitumwa, kuna mwenye anamtuma anaenda anaiba.
Yeah. Yeah.
Sasa mtatuambia mwenye anamtuma anaiba kwanza, ndo tufikirie tujue huyo ni nani, ndo tuone vile tutafanya kwanza.
Ni nani?
Sasa unajua mwenye anamtuma, mimi kivyangu sijui. Wewe ndio uko na uwezo kama daktari ya kujua ni nani nani fulani fulani ndiye anamtumanga afanye vitu fulani. Wewe ndio uko na uwezo.
Yeah, it's better you say mwenye amemtuma because huyu msee amekuja akafanya nini?
Daktari ndiye anafaa aseme.
Yeye peke yake anafaa tuambie nani alimtuma. Sawa, kitu ya kwanza pesa zangu sijui na nimepata the laptop.
na ngoja nikuulize,
Sijapata.
Pesa zako hata saa hii naweza kuwekea.
ngoja kwanza nikuulize swali.
Pesa zako hata saa hii naweza kuwekea.
Unajua uko na ujasiri unasema pesa zake unaweza mrudishia saa hizi. Wewe brother yako ulimuona hii laptop lini?
Nimekuwa nikimwona nao kitambo.
Kitambo, si ndio?
Na nimeshangaa.
Na kwa Levyne uliona hiyo nini lini?
Nimekuwa nikimfuatilia na sio naona.
Mbona huku report hiyo time yenye uliona kuwa hii laptop imepotea na hii laptop iko umesense brother hapo ana pesa ya kununua hiyo laptop. Mbona hukuleta report hiyo time?
Sasa unajua
Unangoja time yenye kwa hii hali ndio unaleta report ama pia wewe na yeye mnashirikiana?
hatushirikiani.
Ehe.
Mimi mwenyewe vile unaona hivi, mimi ni dereva.
Ehe.
Mimi nafanya kazi ya kudrive. Sasa unajua yeye, mimi shughuli yake, yeye venye anafanya, mimi shughuli yake, mimi sijui pande yake, but najua ni mtu anafanya kazi yake kivyake.
Ehe. Anafanya kazi gani?
Ameandikwa. Kuandikwa ameandikwa.
Na sasa hiyo courage ya kufanya baka huyo mwenye alimtuma ndo tunataka tujue.
Ndio tunataka.
Nani alimtuma?
Sasa unajua mimi siwezi ingilia. Unajua mimi sitembeangi na yeye.
Na sasa hatuwezi mtoa in this condition kama hawezi
Sasa kama huwezi ingilia basi do this,
Mimi
tuwapatia the person.
achana na yeye basi abaki hivyo.
sitembeangi na yeye.
Siwezi ingililia,
Juu
Hata
achana na yeye abaki hivyo.
hatujakataa, lakini unaona sijakataa.
saizi tukimtoa hapa, huyo mwenye alimtuma bado atamtuma.
Eh.
So tutakuwa tumefanya zero work.
Basi wacha wewe mwenye alimtuma, wewe unamwombea msamaha wapi? Wacha mwenye alimtuma kuja muombe msamaha.
Yeah.
Inafaa tu.
Yeah, bro, by the way mimi sioni hakuna haja. Acha akae. Hakuna kitu nasikiza hapo. Kwanza pesa yangu nataka mostly and everything kitu kama hiyo.
Pesa.
Because nayo na wewe bro, kama something hakuna kitu nasikiza hapo.
Tunaanza na pesa.
Kwanza pesa yangu nataka mostly and everything kitu kama hiyo.
Pesa.
Because na wewe bro, kama ulikuwa umeona akifanya hivyo, mbona ungesema?
Tunaanza na pesa. Kwanza mumrelease. Unaona?
Mbona ungesema?
Tumrelease kwanza. Unajua tumrelease kwanza, the next step tuchukue ni ule police station. Unaona? Tuandikishe huko hivi hivi na hivi ndio venye daktari alifanya nini?
Levyne, Levyne, dawa ya moto ni moto.
Nilipe plus na ya daktari. Nilipe na pesa plus ya daktari.
Saliba hii, saliba laptop na pesa, si ndio?
Yeah.
Mimi siona haja hata kumsumbue daktari mara nini, daktari anafanya kazi yake, laptop imepatikana, tushajua ndiye ameiba nini.
Cheki. Ona.
Kitu inafuata sisi tuende, wewe
Ona. Wewe fanya ije. Unless huyo mwenye alimtuma ujue kama ataongea ama hataongea, akuambie mwenye alimtuma. Huyo mtu mwenye alimtuma akijitokeza, tutupigie simu.
Tutajua vile nitasema.
yeah,
That's the thing.
Utuite tu deal na yeye.
tupigie simu.
From here, daktari, I think you should go.
Yeah.
Sasa unajua amfai kuwa hivyo.
Ah ah ah.
Ndio nakwambia, unaona,
Hapo hakuna kesi.
Wewe sasa una feel your pain, si ndio?
sikieni, sikieni, sikieni. Sikieni, na feel pain,
Sasa unaona hiyo pain yenye una
Hapo hakuna kesi.
lakini sasa
feel, ni mwenye aliibiwa pia alifeel your pain.
najua, lakini sasa fanyeni hivi.
So huyo mtu
Unajua angekuwa ndugu yako, angekuwa ndugu yako bro, angekuwa ndugu yako bro.
ona, sikatai, hazina ndugu mwizi.
Bro,
The time huyo mtu the time huyo jamaa atakuja plus that 50,000 ndio mtupigie simu.
Hauna ndugu mwizi ndio na sijakataa. Yeah.
Tutakuja.
50,000 naweza watumia saa hii.
Tunataka mwenye alimtuma.
Naweza watumia 50,000 saa
Tunataka mwenye
mwenye
hii.
alimtuma.
alimtuma
50,000 naweza watumia saa hii.
Hata 50,000 sio shida, tunataka mwenye alimtuma. Juu hata saizi hata akiokolewa mwenye
Mwenye alimtuma mimi sijui. Unajua daktari,
first, unaona
alimtuma.
sikia.
kitu kingine yenye ujui, hii lapi bado hatujui kama iko sawa.
Yeah. Mnaweza confirm. Mnaweza confirm.
Kufungua sasa tu confirm tukiwa hapa tuwezi jua. Lazima mwenye kitu akae nayo ajue penye iko na mess.
The thing we can do, the thing we can do iko hivi.
Tuishie.
Eh.
Eh, twende.
Sawa.
Ah, msiende hivyo bro, unacheki, msiende hivyo bro.
Hiyo ndio the thing tunafanya.
Daktari,
Unajua mali
Daktari,
twende.
imefika, sikia, angalia, sikia
daktari.
Twende, twende tu.
Twende,
kwanza, sikia kwanza.
Twende.
just let's go.
Twende.
Sikia kwanza.
Daktari twende.
Twende bro.
Sikia kwanza, usiende.
Mimi hata sioni nini tunaacha.
Acha kuwa na haraka, acha kuwa na haraka,
Hiyo kesi ona, tutafanya. Hiyo kesi tutafanya mkituambia mwenye alinini.
acha kuwa na haraka. Mimi nakwambia acha kuwa na haraka. Relax, hii kitu tunasota hapa.
Daktari, twende. Twende tu. Twende.
Tunasota hapa hii mani. Hii issue tunasota hapa.
Twende. Twende.